Wydad anakwenda kuchukua mpira. Dakika ni 37 mpaka sasa, kwa jirani hakujapikwa na nyumbani pia hakujapikwa, wote wanalia njaa, yaani ni nyau nyau. Anakwenda kuchukua ule mpira mlinda mlango Hussein Abeli. Dakika ni 37 hii, ndugu zangu, kuna maisha hapa. Anaambiwa tucheze mpira. Sixbert Mligo, Mligo Anthony anacheza ule mpira kwa uzuri kabisa tena kwa mashariki mwa uwanja kwake Kelvin Nashon Naftal, anautabariza mpira tena kwa Mothusi Cooper, anawekwa chini. Mwamuzi anasema ipigwe foul kule katika lango la Mogadishu City. Amechezwa madhambi Mothusi Cooper, alikutana na mfupa wa Albert Onyeama. Albert Onyeama alikwenda kumpa ubavu Mothusi Cooper. Kelvin Nashon wiko mpira kwa uzuri sana kwa bado Kelvin Nashon Naftal anajaribu kutabariza mpira kwake Anthony Mligo. Mligo anakwenda na mpira, Anthony anasogea na mpira, Anthony Mligo anaweka ya kwanza, mari imefika tena. Vedastus Masinde amesha mpira kwa uzuri sana kwake Kelvin Nashon Naftal, anaitambarisha kwa Morris Abraham. Morris anakwenda na mpira, anapiga pasi kinanda Enos Loemba. Ino kwa tena kwa Bakari Msimu. Korosha mpira katika tago kwa Tosi tena kwa bado anaukimbilia Bakari Msimu. Anaiacha kwa Enos Loemba na utambarisha kwa uzuri sana kwake Nathaniel Chilambo. Chilambo Nathaniel. Enos Loemba tena. Ino weko mpira nyuma kabisa kwake Anthony Sixbert Mligo. Anaambiwa tuendelee kucheza mpira. Anaambiwa mpira uendelee kuchezwa. Dakika ni 38. Dakika ni 38. Dakika ni 38 bado ngoma. Dakika ni 38 bado ngoma ni 0-0. Mwamuzi anasema ipigwe foul moja kwa moja kuelekea katika lango. Mwamuzi anasema ipigwe follow kuelekea katika lango moja kwa moja la Mogadishu City. Anaambiwa weka mpira hapa. Mwamuzi anasema weka mpira hapa. Anakwenda kupiga follow ile ni Enos Jospin Loemba. Enos Loemba yuko nyuma ya mpira. Sikiliza hiyo. Enos Loemba anaegeza cross moja ndefu na mchezo anapewa namba tena lakini anachelewa, anasimama kwa uzuri sana. Harangu anaambia twende. Inawekwa kwanza, mwamuzi anasema madhambi yamefanyika. Amechezwa madhambi na hodha Bangura Ibrahima na Kelvin Nashon Naftal. Wale wanangu wa mikeka ambao tulisema kwamba kipindi cha kwanza lipatikanike goli mbili, naendeleaje na hali? Good luck anasema Simba moja, anasema Simba moja Energy. Urato Mateus anasema kocha tuwekee striker wetu Dumbia. Aha, okay. Inaegezwa cross moja ndefu, anakimbia Morris Abraham kamata wai, lakini mtu wa kwanza kwenda kucheza na mpira ni Halidi Hassani. Anaondoka na mpira tena kwa nambia twende Samson Oluwaseun. Olua anaiweka ya kwanza, anaukimbia na mpira Mothusi Cooper anachelewa. Wanasema kwa uzuri kabisa kwa Pentecost Obiechina. Pentecost anathibitiwa kuna Hoja anaambia nyanyuka, bado mali wako nao Mogadishu City. Unacheza mpira nyuma kabisa kwake tena kwa Albert Onyeama. Anaiweka ya kwanza, naambia njoni hapa. Nabi Bangura. Nabi anakwenda na mpira Bangura Nabi anautawanya mpira kwa uzuri kabisa kwake Halidi Hassani mashariki mwa uwanja. Halidi anakwenda Halidi anamwambia twende. Piga pasi moja ndefu kwa Isa Yusuf, mpira unakwenda nje. Mpira unakwenda nje na kwa goal kick na faida kwa upande wa Simba Sports Club. Dakika ni 40, zimesalia takriban dakika 5 kwa ajili ya kuweza kumaliza hiki kipaimara. Dakika 5 zimesalia kwa ajili ya kuweza kumaliza hii komnio ya kwanza. Watu wajiandae na kipaimara. Unarudia mpira moja mrefu kabisa tena kwa mashariki mwa uwanja na kimbia tena, mpira umefika sasa. Haya, Nathaniel Chilambo, Chilambo anakwambia Nathaniel Chilambo, Chilambo Nathaniel anaangalia cheza na nane, Chilambo baba Nathaniel Chilambo, Chilambo Nathaniel anamisha mpira kwa uzuri sana kwake Morris Abraham, Morris anakwenda bila Morris, Morris anamtafuta tena kwa Enos Loemba, Morris Abraham anapiga pasi Nathaniel Chilambo anakwenda tena kwa tena kwa tosha bado tena kwa wewe kupa wewe. Haya, Kelvin Nashon goal kick aliachia vuli ile Kelvin Nashon Naftal, lakini ilikuwa ni kama kumsukuma mrefu hivi kwenye mtaro, akaenda kukamata mpira ule mlinda mlango na kuendelea kuwaweka salama salmini. Dakika ya 41 inaelekea 42.
Bado ngoma ni 0-0. Sasa sijajua inakuwaje.